Kitabu Ar-Radha. Radhai ni kunyonya pamoja, kama tulivyoeleza katika kitabu Nikahi kule, kuwa wewe unaponyonya na mtu mwingine ambaye si ndugu yako, ima akawa mwanaume au akawa mwanamke, mkinyonya ziwa moja, titi moja, kwa mama mmoja, basi hao ulionyonya nao wanakuwa ni ndugu zako. Haijalishi mmezaliwa tumbo moja au hamkuzaliwa tumbo moja, maadamu mumenyonya tumbo moja. Na kunyonya kunakozingatiwa, kunakoleta ule undugu, ni kuwa huyu mtoto anyonye kipindi ambacho anahitajia kunyonya. Yaani mfano sasa hivi uwezo ukasema naenda kunyonya maziwa, kipindi hiki sio sahihi, kwa maana unyonye ukiwa ni mtoto mdogo, na iwe ni zaidi ya mara tano, zaidi ya mara tano. Kama utanyonya mara moja, mara mbili, hiyo haiharamishi kitu. Lakini ukinyonya zaidi ya mara tano, kama huyo mama uliyenyonya kwake ana mabinti, wale mabinti wanakuwa ndugu zako wa kunyonya wanaitwa, hauruhusiwi kuwaoa. Kama kuna wanaume umenyonya nao, wale wanakuwa ni kaka zako. Kwa hiyo mabinti zao huwezi kuwaoa, wanaitwa ni mabinti wa ndugu wa kunyonya pamoja. Hadithi yetu tunayoanza nayo ni hadithi ya Ibn Abbas, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi binti Hamza. Mtume alisema kuhusu binti Hamza, la tahillu li, si halali kwangu binti wa Hamza, si halali kwangu kumuoa binti Hamza. Yahrumu min arradha'i, kinakuwa haramu kwa sababu ya kunyonya. Ma kile ambacho yaharumu, kinachokuwa haramu, minan nasabi, kwa sababu ya nini? Ya nasaba. Yaharumu, kuharamika, min arradha'i, kwa sababu ya kunyonya. Ma kile ambacho yaharumu, kinakuwa haramu, minan nasabi, kwa nasaba. Mwanamke huwezi kumuoa kama ndugu yako, si ndivyo? Kwa hiyo anakuwa ni haramu kwa sababu ya nini? Ya nasaba. Kwa hiyo hivyo hivyo mwanamke ikiwa utanyonya naye, basi uharamu ni kama uharamu wa nini? Wa nasaba. Wa hiya ibnatu akhi min arradhaa, Mtume asema binti Hamza ni mtoto wa ndugu yangu ambaye tumenyonya pamoja, kwa hiyo siwezi kumuoa. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna ar-radha'ata, hakika kunyonya pamoja, inna ar-radha'ata, hakika kunyonya pamoja, tuharimu, kuna haramisha, ma kile ambacho ya harumu, kinachokuwa haramu, minal wilada, kwa sababu ya nini? Ya nasaba. Inna radhaa, hakika kunyonya pamoja, tuharimu, kuna haramisha, ma kile ambacho ya harumu, kinachokuwa haramu, minal wilada, kwa sababu ya nini? Ya nasaba. Wa anha, na kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha. Atoka kwenye ukuta huko,
Tokeni ukutani huko kuegemea.
vijana wadogo mmechoka.
Wa anha qalat, Bibi Aisha asema, inna Aflaha, hakika Aflah akha Abil Qais, ambaye ni ndugu wa Abil Qais. Aflah ndugu wa nani? Wa Abil Qais. Istaadhana alayya, alitaka idhini kwangu. Nani huyo? Aflah. Bibi Aisha sema huyu Aflah ambaye ni ndugu wa Abil Qais alitaka idhini ya kuingia nyumbani kwangu. Baadama unzila alhijab, baada ya kuteremshwa aya ya hijabu, baada ya kuteremka zile aya kuwa wanawake wavae hijabu. Fakultu, nikamwambia nikasema, wallahi la adhanu lahu, sitompa idhini ya kuingia. Wallahi la adhanu lahu, sitompa idhini. Hatta astadhina an-nabiyya, mpaka nimtake idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio tofauti baina nisai salaf wa nisai khalaf. Wanawake wa leo, wewe ukigonga hodi tu mwanamke atakufungulia, utaingia nyumbani kwake na utakaribishwa na juisi au maji. Wewe mume unatoka huko nje unaingia ndani, unakuta kuna kidume kimekaa, kimekalia nne, kinaangalia TV. Wewe haujatoa ruksa, sawa? Huyu mwanamke hamjui huyu, wala huyo mume hamjui. Mimi niliona tu ni vibaya kumweka nje mgeni, ndio mpe na juisi apige nne ndani ya nyumba yangu? Hapana. Kwa hiyo na sisi wanaume tunapo, yani tusipende kwamba unakaribishwa karibishwa tu. Shehe yupo au hayupo, basi hata ningie nimsubirie huko ndani. Shekhe ishia getini basi, au msubirie msikitini huko, taonana huko. Kwa hiyo Bibi Aisha sema sitompa idhini mpaka nimtake idhini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna akha Abil Qais, kwa sababu huyu ndugu huyu wa Abil Qais ambaye ni nani? Ni huyu Aflah. Laisa huwa ardhani, siye aliyeninyonyesha. Huyu Aflah ambaye ni ndugu wa Abil Qais siye aliyeninyonyesha. Ingekuwa ni Abil Qais mwenyewe, Bibi Aisha angemruhusu, kwa sababu Abul Qais alikuwa na mkewe, mkewe ndiye aliyemnyonyesha Bibi Aisha. Abul Qais ana mdogo wake. Sasa huyu mdogo wake ndo akaenda kumtembelea Bibi Aisha. Bibi Aisha ndo akasema huyu hajaninyonyesha. Yaani maana yake mkewe hajaninyonyesha, kwa sababu mume hanyonyeshi, sawa? Lakini katika kulea si wanashirikiana mume na mke. Kwa hiyo Bibi Aisha akasema ndugu wa Abil Qais laisa huwa ardhani, yeye siye aliyeninyonyesha, walakin, lakini ardhaatni imraatu Abil Qais, aliyeninyonyesha ni mke wa Abil Qais. Fadakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaingia nyumbani kwangu nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqultu, nikasema ya Rasulullah, inna rajula, huyu mtu, laisa huwa ardhani, siye aliyeninyonyesha. Laisa huwa ardhani, sio aliyeninyonyesha, siye aliyeninyonyesha. Walakin, lakini ardhaatni imraatuhu, kaninyonyesha mkewe. Mkewe nani? Abil Qais, sio mkewe Aflah, mkewe nani? Abil Qais. Faqala, Mtume akasema, idhani lahu, mpe nini? Idhini, fungulie mlango aingie.
Fa innahu ammuki, kwa sababu huyo nani? Babako mdogo. Taribati yaminuka, iangamie mikono yako. Maadamu Abil Qais alikuwa na mke na Bibi Aisha amenyonya kwa mke wa Abil Qais, na Abil Qais yuko na ndugu, kwa hiyo ndugu wote wa ile familia ndugu zake nani? Bibi Aisha. Kama tulivyosema kuwa kunyonya pamoja kunatengeneza nini? Undugu. Qala Urwa, iangamie mikono yako. Qala Urwa, Urwa sema fabidhalika, kwa sababu hiyo sasa, kanat Aisha taqulu, akawa Aisha anasema harimu min arradhai, haramisheni kwa sababu ya kunyonya, ma kile ambacho ya harumu, kinachokuwa haramu, minan nasabi, katika nasaba. Haramisheni min arradhai, kutokana na kunyonya, ma kile ambacho ya harumu, kinakuwa haramu, minan nasabi, katika nasaba. Wa fi lafdhin, katika tamko, Bibi Aisha asema istadhana alayya Aflahu, alitaka idhini kwangu nani? Aflah. Falam adhan lahu, sikumpa nini? Idhini. Istadhana alayya Aflah, Aflah alikuja akataka idhini ya kuingia nyumbani, sikumpa idhini. Faqala Aflah, akasema atahtajibina minni, yani unajifunika kutokana na mimi. Atahtajibina minni, hivi unajifunika unajistiri mbele yangu. Wa ana ammuki, na mimi ni baba yako mdogo. Hivi kweli mwanamke anaweza akavaa nikabu mbele ya babake? Hawezi. Sasa Aflah mwambie, wewe Aisha, mbona unajifunika hivyo, wapata tabu za nini wakati mimi ni ammi yako? Fakultu, nikamwambia kaifa dhalika, vipi hilo? Yani wewe ni ami yangu tokea lini? Kala, akasema ardhaatka mraatu akhi, amekunyonyesha mke wa ndugu yangu, bilabani akhi, kwa maziwa ya nani? Ya ndugu yangu. Ardhaatka mraatu akhi, amekunyonyesha mke wa ndugu yangu, bilabani akhi, kwa maziwa ya ndugu yangu. Qalat, asema fasaltu Rasulallahi, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema sadaqa Aflah, Aflah amesema kweli, ni ammi yako. Idhani lahu, mpe idhini. Taribat yaminuk, iangamie nini? Mikono yako.
Bado sijajua maana ya neno neno uiangamie mikono yako.
Nini? Ni neno tu la sehemu, halina maana yoyote, ni neno tu la sema, halina maana, yaani hakuna kinachokusudiwa. Tunasema ni kama kibwagizo tu katika mazungumzo. Wa anha qalat, Bibi Aisha asema dakhala alayya Rasulullah, aliingia nyumbani kwangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa indi rijalu wa indi rajulun, na nyumbani kwangu kuna nani? Kuna mtu. Mtume aliingia nyumbani sana nani? Mtume aliingia nyumbani kwangu, wa indi rajulun, kuna nani? Kuna mtu. Faqala, Mtume akasema ya Aisha, man hadha, huyu nani? Man hadha, huyu nani ndani ya nyumba yangu? Mimi baba mwenye nyumba sijui. Mtume auliza. Qultu, nikasema akhi min arradhaa, huyu ni ndugu yangu tulinyonya pamoja. Faqala, Mtume akasema ya Aisha, ewe Aisha, undhurna, angalia vizuri, man ikhwanukunna, nani ndugu zenu? Sio kila mtu ndugu yako tu. Undhurna, angalieni, man ikhwanukunna, nani ndugu zenu. Sio kila uliyenyonya naye pamoja na kuwa ndugu yako, hapana. Kwa nini? Mtume akasema fa inna maradhaa, hakika kunyonya kunakozingatiwa, Minal majaa ni kutokana na njaa. Minal majaa ni kutokana na njaa. Yani kunyonya kunakozingatiwa ni kuwa yule mtoto anyonye kipindi akiwa na nini? Na njaa ya maziwa anahitajia. Kwa hiyo mtoto akanyonya kwa yule mama, akanyonya akanyonya akanyonya, sio mara moja tu akaondoka, sio hiyo. Kwa hiyo Mtume anasema innama radhaa, radhaa inayozingatiwa minal majaa ni ile inayotokana na nini? Na njaa. Kwa hiyo mtoto akanywa yale maziwa ya mama mpaka akapata nguvu, viungo vyake vikanenepa kwa sababu ya yale maziwa. Hiyo ndio radhaa inayozingatiwa. Lakini kunyonya mara mbili au mara tatu au mara nne, hiyo haiharamishi chochote. Wa an Uqba ibn al-Harith, kutoka kwa Uqba ibn al-Harith, annahu, hakika yeye, tazawaja Umma Yahya, alimuoa Ummu Yahya. Tazawajat, alimuoa Ummu Yahya binta Abi Ihab, alimuoa Ummu Yahya binti Abi Ihab. Nani huyo? Uqba. Fajaat amatun sauda, akaja mwanamke mweusi. Fajaat amatun sauda, akaja kijakazi mweusi, ni mwanamke mweusi. Faqalat, akasema yule mwanamke kumwambia mtu, kuambia wale jamaa, yule Uqba na mkewe, qad arda'atukuma, nyinyi nyote nimewanyonyesha. Qad arda'atukuma, nimewanyonyesha nyote wawili, kwa maana nyinyi ni ndugu. Kwa hiyo ndugu ameoana. Uqba anaambiwa na huyo mama kwamba nyinyi nimewanyonyesha nyote wawili. Uqba yuko Maka, ikabidi afunge safari aende Madina kwenda kumuuliza Mtume. Asema fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, nikamueleza hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mama, ya Rasulullah, huyu mama anadai kwamba eti ametunyonyesha, unasemaje? Fa'aradu anni, Mtume akanipuuza. Fa'aradu anni, akanipuuza. Qala, asema fatanahaitu, nikamuelekea upande mwingine. Fadhakartu dhalika lahu, nikamwambia tena, ya Rasulullah, kuna mama amekuja asema ametunyonyesha mimi na mke wangu. Baadhi ya riwaya zasema huyo sahaba akamwambia Mtume, lakini mama anaonekana muongo. Huyo mama anaonekana muongo, eti anasema amenyonyesha, mbona mimi sikumbuki? Mke wangu mbona taarifa mbona hana? Niona muongo. Mtume akamwambia wa kaifa, anaanzaje kuwa muongo? Wakad zaamat, wakati amedai, an qad ardha'atkuma, kuwa amewanyonyesha. Kaifa, vipi awe muongo? Wakad zaamat, na kwa hakika amedai, an qad ardha'atkuma, kuwa amewanyonyesha. Na neno zaam ni neno ambalo lina ihtimal ya ukweli na uongo. Ndio maana Mtume akatumia neno wakad zaamat. Yawezekana huyu mwanamke kuna asilimia ima ni muongo na kuna asilimia nani ni mkweli. Ndio maana Mtume akatumia neno zaama. Zaama, ukiambiwa zaamta au anta tazumu, wewe unadai, manake madai yako ima yana ukweli na uongo. Kwa hiyo Mtume ikabidi achukue, wanawachuoni wanasema kujitoa katika shubha, dama yaribuk ila mala yaribuk. Mtume ikabidi amwambie yule jamaa amwache mkewe, kama tayari ndoa yenu ishaingia shubha, Kwa kuna mwanamke anasema amewanyonyesha, yawezekana ni kweli. Kwa hiyo bora kuvunja ndoa. Mtume akamwambia wa kaifa, vipi? Wakad zaamat, kwa hakika amedai, an qad arda'atkuma, kuwa amewanyonyesha. Kwa hiyo yule bwana akarudi Maka, akampa talaka nani? Mkewe. Licha alikuwa anampenda, lakini ndio hivyo.
Mama kashatia mchanga.
Mama ametia mchanga wali, hauliki tena. Kwa hiyo cha kufanya utafute mwingine tu, hakuna budi. Kuna khilafu kwa wanachuoni kuwa akija tu mama mmoja akisema amewanyonyesha, je, kauli yake tu ikubalike? Ni masala ambayo kuna khilafu kwa wanachuoni, kwa sababu tunajua kwamba kawaida ya ushahidi unaanzia watu wawili na kuendelea. Haya. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani min Makka, alitoka katika mji wa Makka. Fatabi'atuhum ibnatu Hamza, akawafuata ibnatu Hamza, binti wa Hamza ibn Abi Talib. Mtume amekuja pale Makka kufanya ibada yake ya hija ya umra. Baada ya kumaliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Wakati anaondoka na maswahaba zake, wakafuatwa na binti wa Hamza. Tunadi, akawa anaita ya ammu, ya ammu, anamwita baba yake nani? Baba yake mdogo ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatanawalaha Ali, akamshika Ali. Fa akhadha biyadiha, akauchukua mkono wake. Fatanawalaha Ali, akamchukua nani? Ali. Fa akhadha biyadiha, akamshika mkono wake. Waqala li Fatima, kisha Ali akamwambia mkewe Fatima, dunaki ibnata ammik, dunaki ibnata ammik, mchukue mtoto wa ammi yako. Sawa, dunaki, mchukue, ibnata, mtoto, ammika, wa ammi yako. Neno duna katika lugha lina maana ya mbele, sawa, lakini hapa likatolewa katika maana ya dharfu likapelekwa katika maana ya ismu fi'il, yani maana yake khudhiha, khudhi ibnata ammik, mchukue nani? Ibnata ammi. Kwa ibnata hapo inakuwa ni mafuulun bihi wa huwa mudhafu, halafu hiyo ammik inakuwa ni nini? Mudhafu ilayhi. Fahtamalataha, akambeba. Fahtamalataha, akambeba. Nani alimbeba? Fatima. Akamchukua yule binti kwa ajili ya kuondoka naye. Fakhtasama fiha Ali wa Jaafar, wakazozana fiha, kwa huyu binti, Ali na Jaafar na Zaidi wakazozana. Faqala Ali, Ali asema ana ahaqu biha, mimi nina haki zaidi na nani? Na huyu binti. Ana ahaqu biha, mimi nina haki zaidi na nani? Na huyu binti. Wa hiya ibnatu ammi, kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa ammi yangu. Kwa sababu Hamza, Ali akimwona Hamza nani? Ni ammi yake. Wakala Jaafar, Jaafar akasema ibnatu ammi, pia huyu ni binti wa nani?
Wa ami yangu, kwa sababu Jaafari pia na Ali wanazaliwa. Wa khalatuha, lakini isitoshe mama yake mdogo, tahti, yupo chini yangu, yani mke wangu. Huyu binti mama yake mdogo Jaafari asema nimemuoa mimi, tahti, yupo chini yangu. Waqala Zaidun, Zaidu akasema ibnatu akhi, huyu binti ni mtoto wa nani? Wa ndugu yangu Hamza. Kwa hiyo mimi nina haki zaidi ya kumlea. Wanazozana hapo, kila mmoja anataka kumchukua yule binti akamlea. Ndio maana kila mmoja anataja nafasi yake. Mimi huyu binti babake ndugu yangu. Zaidi asema mimi sina undugu wowote, lakini Hamza ninavyojua ndugu yangu katika Uislamu. Faqadha biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akahukumu, akamhukumu yule binti likhalatiha, akalelewe na mamake mdogo. Mtume akahukumu yule binti akalelewe na mamake mdogo. Na mamake mdogo ameolewa na nani? Na Jaafar. Waqala, kisha Mtume akasema alkhalatu bimanzilati al-um, kwa sababu mama mdogo yupo katika daraja la mama mzazi. Kisha Mtume akasema waqala li Ali, Mtume akamwambia Ali, anta minni wa ana minka, mimi ni wewe na wewe ni mimi. Haya maneno mashia akili zao, kila likija neno linalomsema vizuri sahaba Ali, wao wanasema ndio mtu bora baada ya nani? Ya Mtume sallallahu. Lakini si hoja katika hilo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba Ali anta minni wa ana minka ni dalili kwamba sahaba Ali ni mtu bora, lakini si dalili kwamba sahaba Ali ndiye mtu bora baada ya Mtume, sio dalili, kwa sababu maneno kama haya Mtume ashayatumia kwa maswahaba wengi. Sawa, Mtume alikumwambia Handhala, aliwahi kumwambia kama sijakosea, si ni Jureji yule, kuna sahaba mmoja hivi ambaye anasema alikuwa hana muonekano mzuri hivi kwa watu. Nani? Julaibibu eh? Julaibibu. Halafu pia Mtume aliwahi kuambia wale Ash'ariyin, wale watu wa Yemen, kina Abu Musa al-Ash'ari, Mtume akasema hum minni wa ana minhum, wale ni mimi na mimi ni wao, kwa sababu ya tabia zao. Kwa hiyo Mtume alipomwambia Ali anta minni wa ana minka, inaonyesha sahaba Ali ni mtu bora, lakini sio bora baada ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu bora baada ya Mtume ni Abu Bakar, kwa itifaki ya ulama, kwa itifaki ya ulama, ijma, kuanzia maswahaba wenyewe mpaka waliokuja baada ya maswahaba. Mtu bora baada ya Mtume na Abu Bakar. Na haya maneno ilikuwa yanasemwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ziko riwaya za Ali mwenyewe alikuwa eleza hivyo, na akapokelewa maneno ambayo ni mutawatir kuwa Ali, sahaba Ali radhiallahu anhu aliwahi kupanda katika mimbari ya Kufa akasema khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Ali asema, anawaambia watu wa Kufa, mtu bora katika umma huu ni baada ya Mtume ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman. Maneno hayo aliyazungumza katika mimbari ya Kufa, yakapokelewa na makundi ya watu, wanasema haya maneno ni mutawatir. Yani ukisikia hadithi mutawatir ni hadithi ambayo huwezi kuipinga. Kwa nini? Kwa sababu imepokelewa na makundi ya watu. Kundi hili limepokea hadithi, linakuja kundi lingine, linakuja kundi lingine, unaipinga vipi? Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali, anta minni wa ana minka. Wa qala li Jaafar, ashbahta khalqi wa khuluqi, wewe umefanana khalqi na umbo langu, wa khuluqi na tabia zangu.
Ile neno ukilibadilisha, khalqi ni umbo, khuluqi kwa kuitia dhamma lam, sawa? Khuluq inakuwa nini? Khuluq inakuwa ni tabia. Khalqi kuitia fatha na lam kuitia sukuni inakuwa nini? Umbo. Inna fi khalqi samawati wal ardi, kama alivyosema mshairi, faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, wa mtume aliwazidi manabii kitabia pamoja na nini? Na kimaumbile. Wakala li Zaidi, kisha mtume akamwambia Zaidi, anta akhuna, wewe ni ndugu yetu, wa maulana, na ni maula wetu, kipenzi chetu. Wa maulana, kipenzi chetu. Na neno maula lina tafsiri nyingi. Moja ya neno maula kwa maana muachwa huru, kwa maana muachwa huru. Lakini makusudio Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Usama ni kipenzi chake, na alikuwa anaitwa hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ndio kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kuona katika mlango wa kisasi, katika milango ya al-hududi, kuna watu watamtuma Usama aende akamzungumze na Mtume, kuna adhabu aiondoshe. Hii ni kuonyesha Usama alikuwa na nafasi kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila huna wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.